Je, dalili za magonjwa ya moyo ni zipi?
Majina yangu naitwa Dr. Samuel Jacob Rweyemamu, ni mfanyakazi wa taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo ambayo inaitwa Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Labda niseme hii ambayo magonjwa kama tunaposema ya moyo maana yake na pressure ipo. Kwa mfano pressure haina dalili yoyote, tunaita silent killer. Sasa unapopata dalili za pressure, kwa mfano kichwa kuuma, macho kutoona vizuri, mkojo kupungua, maana tayari viungo vingine vimeshaathirika. Tunaita target end organ damage. Watu wanakuja na stroke lakini yeye anakuambia sijui. Kwa mfano juzi tulikuwa Mwembe Yanga, tulikuwa Mbagala za KM. Kuna mtu alikuja na pressure 200 chini ya 110, lakini yeye anajisikia vizuri tu. Sasa maana yake kinachobakia inamula polepole, kwa hiyo anasubiri apate hizo figo ziharibike, apate kiharusi, kwa hiyo ina dalili. Lakini haya magonjwa mengine kama mishipa ya moyo kuziba, mara nyingi inasababisha kifua kuuma. Lakini hiyo ili iwe kabisa, kwa sababu kwenye kifua kuna vitu mbalimbali, kuna mapafu, kuna njia ya chakula iko pale pale, kuna nyama, kuna mishipa ya fahamu. Kwa hiyo kuumwa kifua sio lazima iwe moyo, iwe mishipa ya moyo imeziba. Lakini typically utasikia unapata kifua hasa unapoongeza kazi. Kwa hiyo tunaita exertional chest pain. Ukipanda ngazi, ukipanda kimlima, ukifanya shughuli mbalimbali ambayo inasababisha moyo uweze kuhitaji energy sana ili uweze kufanya kazi, mapigo ya moyo kuongezeka. Tunaita oxygen, increase oxygen demand kwenye moyo, kifua kitauma. Na ukipumzika kifua kinaacha. Kwa hiyo hiyo ndo dalili kubwa mojawapo ya mishipa ya moyo kuziba. Lakini ukishaenda kwenye heart failure sasa, moyo huko kote umepita, mwisho wake moyo unashindwa kufanya kazi. Utajikuta unachoka sana, ukitembea hapo na hapo umechoka. Ukilala usiku huwezi kulala. Mgonjwa anakuambia nalala kwenye kiti amekaa kwa sababu ya maji yanakuwa yanajaa kwenye mapafu. Kwa hiyo anajikuta anapumua kwa shida, anakoa. Na ukishapata shida ya upande wa moyo wa kulia na kushoto, kama sema awali, yote ikiathirika, unakuta hata miguu inavimba. Utakuta tumbo linajaa, yani tunaita ascites, na pia ini linavimba. Kwa hiyo unajikuta anapata dalili kama hizo za moyo. Lakini wengine wanakuwa na dalili mbalimbali, kwa mfano valve zenyewe zikiathirika, utajikuta mtu anachoka sana, wengine wanakonda sana pia, tunaita cardiac cachexia. Lakini hasa dalili kubwa za heart failure, kuchoka sana, kupumua kwa shida, na usiku akilala anakosa pumzi, akikaa anapata nafuu, wanaita paroxysmal nocturnal dyspnea na au orthopnea. Akilala flat anapata shida, akiamka akakaa anapata nafuu. Unajua kwamba sasa huyu mgonjwa ameshaanza kupata heart failure.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.